Hi everyone, hello, welcome back to my YouTube channel. I hope everybody is doing fine. It has been a wonderful weekend for my I and my family, and I hope it has been a lovely weekend for you and your family too. So today I am right here sitting here trying to bring you the update about Norway reopening. Yeah, well, from 4 p.m. yesterday, the 25th of September 2021, Norway is reopening again. It means all the bars and restaurants, hotels and shops, they will all be operating as usual, as normal, no problem at all. People are allowed to go outside and eat and enjoy and have fun and hugging everyone, hugging family members, friends that they haven't hugged for all over 2 years now. So this is the time to do so. And most of the borders, the border is also open, but this is restricted to European Union countries, European Economic Area, EEA, and the Schengen countries. Okay, so if you are in any of those countries, this is your time to rethink and to replan your plan to come back to Norway or come to start a new life here in Norway. So you are most welcome. And children under the age of 18 will not require any test or any quarantine or anything. It's free. It's really a normal life again. Normal life is back, and we hope it will continue to be a good life and without any close down again. So if you are located in any of all those or on the mentioned countries, this is your choice, this is your time, this is your moment. Get ready. So that was it for now, and so yeah, you know, and they will not require any test to enter. You will just come and just get out of the airport as anybody else, I mean as before. Hi mabibi na mabwana, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Today, leo nimepata habari nzuri na nimeona niilete hapa mbele yenu niwashirikishe ili muweze kujua, japokuwa haitawagusa wengi sana, lakini ninaamini ni mwanzo mzuri wa kuweza kufungua, I mean, more opportunities, nafasi, fursa kwa nchi zingine. Kuanzia jana tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2021 saa 10 jioni alasiri, Norway ilifungua vitu vingi ikiwemo mabaa na restaurants. Imefungua, yani sasa hivi kutakuwa hakuna tena yale mambo ya 2 meters distance au 1 meter. Watu wanaweza wakahug, watu wanaweza wakakaa pamoja, wakatoka kwenda kula vyakula kwenye ma restaurant na mabaa yakafunguliwa kama kawaida bila vizuizi vyovyote vile. Na nchi ambazo wameruhusu kwamba wataingia ambao wako nje ya Norway ni nchi za Umoja wa Mataifa ya Ulaya na nchi za Umoja wa Uchumi za Ulaya na Schengen countries. Kwa hiyo hao ndio walioanza nao, tukitumaini kwamba watafungua mipaka zaidi na zaidi ili watu wengine pia waweze kuja kutoka nchi zingine kama mabara ya Afrika, Australia, USA, North America, South America and na sehemu zingine za dunia. Kwa hiyo kwa sasa mipaka imefunguliwa kwa ajili ya hao niliowataja, na watakapoingia kuna nchi ambazo zimepewa majina kwa rangi. Kama we ni purple ama red, utajua restrictions zako, utajua vizuizi vyako ama ni kitu gani. Kwa hiyo tunaona kwamba watafungua, na kuanzia tarehe 1 Oktoba travel agencies nazo zitaanza kazi zake. Hii inamaanisha kwamba ndege nyingi zitaanza kuoperate na tour operators wa kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini wataanza kutuma wageni wao huko. Kwa hiyo hii ni habari njema kwetu sote. Asanteni kwa kunisikiliza and Mubarikiwe sana. Okay, thank you so much for listening to pay attention to this video, and I'm looking forward to see you on the next video. Please share this information with your loved ones, with your family, friends, and your network, telling them that if somebody is in Europe, in the mentioned countries that I have mentioned, they are most welcome back to Norway without any restriction. Thank you so much and have a blessed week next week. Get to that week, smash that job, get that money, give that hug and laugh, enjoy, drink that coffee, get out with that friend, go and celebrate life, you know. But at the same time, do not forget to keep on doing or following the restrictions, because we don't know. Now it's open, it's reopening, yeah, ikke sant? But we don't know how and where will this take us. That is the problem. So get ready. Yeah.